Mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia pale Jeremia Nyaga pale Mbeere South, lakini leo tumekamilisha kujenga ya Runyenjes, tumeweka milioni 100 na it is complete, wanafunzi wanasoma. Tumekamilisha karibu ya Manyatta na yenu hapa ya Mbeere North, saa hii imebaki sehemu kidogo, ndani ya mwaka huu tutakamilisha. Na vile vile nataka niwaambie tutawapatia equipment ya shilingi milioni 70 kwa Technical Training College ya Mbeere North ili vijana, tunaelewana, ili vijana wa hapa Mbeere North wapate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, kwa sababu ni muhimu katika harakati ya kuwapangia ajira tukienda mbele. Watu wa Mbeere, tunaelewana? Tunaelewana? Lakini nyinyi mnajua tatizo kubwa ya Embu ni tatizo ya maji. Ni kweli ama si kweli? Na tayari tumeketi chini na viongozi wenu, tumekubaliana hii sehemu yote ya chini muko na rotuba mzuri, muko na mchanga mzuri, ile kitu moja tu inakosekana ni maji, si ni kweli? Tayari tulikuwa tumepanga katika program ya Jubilee, mkisoma manifesto ya Jubilee tulikuwa tumeweka dams 57 ikiwemo damu yenu ya Kamomo hapa ambayo ingeleta maji mpaka ifike hapa Mbeere North na Mbeere South. Lakini wakati ule mtu wa kitendawili alikuja na kisirani, akakoroga serikali yetu, akatuletea matatizo, akaharibu mpango yetu ya Big Four, akatupeleka kwa mambo ya rege, hiyo mpango ikakwama. Lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango ya damu yenu ya Kamomo na Rubingasi, hizo dams tatu tutazijenga ili mupate maji ya kunywa nyumbani, mupate maji ya mifugo na mupate maji ya irrigation, ili tuondoe njaa katika sehemu hii ya Mbeere. Tunaelewana watu wa Embu? Tunaelewana watu wa Mbeere? Karie, tunaelewana? Tutatembea pamoja. Lakini mi nataka nimjue, si mnajua awamu ya serikali sasa inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Nyinyi mko na hiyo habari? Mlipata habari ama mlipata muktasari? Mko na habari kamili? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi mumeshajipanga kwa hiyo mpango ya serikali mpya ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati? Ati mnasemaje? Ati atia? Watu wa Embu hawapangwingwi. So wale wako kwa mahoteli na maofisi ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili, mimi nauliza nyinyi, ni wale wataamua kwa mahoteli na maofisi ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. Nyinyi ndio kusema. Na ndio tumekuja hapa. Sawa sawa. Tumekuja hapa ili tukubaliane na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio kusema. Tunaelewana? Si mnaona tumeungana? Si sisi hawa watu wote ni wa UDA hapa, lakini tumeungana na watu ya ANC, tumeungana na watu ya Ford Kenya kwa sababu tunataka kusafirisha yule project wa deep state na system, mtu ya kitendawili, tunataka kumsafirisha asubuhi na mapema express aende nyumbani pole. Ama ni aje watu wa Embu? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na tumesema vile tumeungana. Si mnaona Omwami Musalia Mudavadi yuko hapa? Eh? Eh? Mimi naona watu kule nyuma wanakaza shingo kujua Mudavadi yako wapi. Wacha wewe, songesha gari mbele kidogo hapo. Songesha mbele kidogo. Huyo Musalia aonekane na Weta kwa sababu wananchi huko nyuma wanashangaa. Hawa wangwana wako wapi? Songesha, songesha, songesha kidogo. Songesha kidogo.
Basi. Sasa mumeona wangwana wamefika hapa. So na tumekubaliana watu wa Embu, tunaelewana? Tumekubaliana ya kwamba Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndio tumekubaliana tuungane, chama ya UDA, chama ya Ford Kenya, chama ya ANC, ndio tusafirishe mtu ya kitendawili asubuhi mapema express aende Bondo. Tuko pamoja? Na tumeungana kwa sababu tuko na agenda na mpango yetu. Nataka munisikize watu wa Kerie, mpango yetu priority number 1, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hatujaletewa kisirani ya rege. Agenda yetu number 1 ni kuweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Vijana muko? Nimeona kwa hii mkutano 80% ni vijana wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Vijana, mimi nataka niwaulize, mtu asikuje hapa akwambie vijana tibim, oh vijana tialala, oh sijui vijana nini. Hapana. Sisi tunasema priority number 1 ni kupanga ajira ya hawa vijana. Ati yule mzee wa kitendawili anasema anataka kupanga hawa vijana na handouts. Hawa vijana ni wa kupangwa na handouts? Sisi tunataka mkwambie mzee wa kitendawili, please, tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana sio wa kupangwa na handout. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira, wanataka kujipanga na biashara, na wanataka kujipanga na kazi, wasimamie familia zao na wajenge taifa lao. Tuko pamoja? So priority yetu number 1, tumesema mwaka huu vile tulikuwa tumepanga, tunaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing na miradi ingine ambayo itawapa hawa vijana wetu wa Kenya. Lazima tuwasaidie wafanyabiashara wa chini, na ndio tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kusaidia wafanyabiashara wa chini kama nyinyi, ndio muweze kuinua biashara zenu, muweze kulipa ushuru, mtusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Proposal kama Kenya Kwanza ya kwamba budget ambayo itaanza kutumika kuanzia mwezi wa 7, tumeweka bilioni 50 ya kusaidia wafanyabiashara hawa wa chini, mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, hawa wote ndio wote wainuke, watusaidie kujenga uchumi, ndio tupate pesa ya ushuru, tuanze kulipa madeni ambayo inatusumbua kama Wakenya. Tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi? Kwani hawa watu wadogo hawalipi ushuru? Kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda alipi ushuru? Watu wawache kiburi na madharau, my friend. Mwaka huu tunapiga kura kumaliza ukabila, kuondoa kiburi na kutoa madharau, ndio tuwe na Kenya ya usawa, mahali kila mtu ako na heshima. Tumekubaliana? Jambo letu la tatu, tunatambua ya kwamba mambo ya kilimo, watu wengi Kenya 70% wanategemea kilimo kwa chakula, kwa kazi na kwa pesa, si ni kweli? Na ndio tumesema ile programu yetu kwa mambo ya kilimo tunaweka pesa ya kutosha ili tujenge damu ya Kamomo, mupate maji, na hiyo maji iwasaidie kukuza chakula hapa na kuwasaidia kukuza uchumi wa hapa. Kama ni maji ya mifugo muweze kupata maziwa, kama ni maji ya mimea muweze kuongeza mimea na muweze kuongeza mapato yenu, ndio tuweze kukuza uchumi wa sehemu hii tukitumia kilimo, na ndio tuondoe maskini mashinani na tuondoe njaa Huku mashinani kwa kutumia mambo ya kilimo. Tupunguze bei ya mbegu, tupunguze gharama ya fertilizer ama mbolea, na kuhakikisha kwamba kila mkulima anapata usaidizi, ndio waongeze mapato yao na waweke pesa mfukoni na watusaidie kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne, nataka mtusikize vizuri. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu kabla ya Disemba tutakuwa tumehakikisha ya kwamba kila Mkenya ako na bima ya afya ya NHIF, na tuhakikishe, mnanisikia? Tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu akienda hospitalini asiulizwe auze ng'ombe yake ama ploti yake ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali itakuwa inalipwa na NHIF, na kila mmoja wetu atakuwa na bima hiyo, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mmoja wetu aweze kupata.